Voice of Siraji hapa na hii ni Bongo Digital TV. As we know kuwa zimesalia wiki 2 mwimbaji Harmonize afanye show yake aliyoita Harmonight ndani ya ukumbi wa Warehouse Masaki jijini Dar es Salaam. Leo ametoa taarifa mpya kuelekea show hiyo akieleza kwamba hatotoa mialiko kwa mtu yoyote bali amewataka watu wote kununua tickets. Kupitia ukurasa wake wa Instagram na storyline ameweza kuposti posti hiyo ambayo ilisomeka kwamba "Speaking of my show, tarehe 25 Disemba. Nimekuwa kwenye game miaka kadhaa, nafahamiana na watu wengi sana, wasanii, watangazaji, viongozi, wafanyabiashara mbalimbali. Niseme nitoe mialiko kwa watu nusu tu, ukumbi mzima utajaa. Niwaombe tu ndugu zangu, nawapenda sana na mnanisapoti sana. Raundi hii mnunue tickets, just show me some love and how you support me. Let's do this. VVIP tables za milioni 10 zimeisha." Alimaliza Harmonize katika posti hiyo. Licha ya Harmonight kuwa ni usiku wa surprise za kutosha, pia usiku huo tutamjua meneja mpya wa mwanamuziki Harmonize. Bosi huyo wa Kondegang amebainisha hilo kupitia Insta story yake, ikiwa ni wiki imeisha tangu ampige chini Kajala ambaye pia alikuwa ni meneja wake. Show ya Harmonight inatarajiwa kufanyika tarehe 25 mwezi huu ndani ya ukumbi wa Warehouse Masaki jijini Dar es Salaam. Pia kutakuwa na surprise ya wasanii 25 usiku huo, ameeleza Harmonize. Of course show hii itakuwa ni moja ya show kubwa sana kutoka kwa mkali huyo Harmonize, ikiwa ni show yake ya funga mwaka wa 2022 ambapo itafanyika katika ukumbi wa Warehouse Masaki. Una mtazamo gani kama fansi wa Harmonize, lakini pia mmoja ya watu ambao wanapenda mziki mzuri? Weka komenti yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kutufuata kupitia ukurasa wetu rasmi wa Instagram Bongo Digital TV na Voice of Siraji underscore, bila kusahau Bongo Digital TZ.